Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 9. Kwa hiyo Paulo anazidi kusisitiza kwa habari ya kumpendeza Mungu. Anasema tukishwa kuokolewa, ikiwa tuko pamoja nanyi, ikiwa tuko katika mazingira ambayo watu wanatutazama au hatupo katika mazingira ambayo mnaweza kutuona, tunajitahidi siku zote kumpendeza nani? Mungu. Ukiendelea chini yake anasema jukumu la kumpendeza Mungu ni ili kwa sababu tutakapodhihirishwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kazi ambazo tumezifanya wakati tuko kwenye wokovu isije ikawa hasara. Kwa hiyo unaposoma maandiko, kile kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa 22, utamuona hapa Yesu. Utamuona Yesu akiwa akibatizwa. Biblia inasema ya kwamba wakati amemalizwa kubatizwa, Roho wa Mungu alishuka juu yake. Na maandiko yanasema baada ya Roho wa Mungu kushuka juu yake, sauti ikafanyaje? Ikasikika ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Halo, aishi tu sisi kuwa watoto wa Mungu. Baada ya kuwa watoto wa Mungu, ifike wakati ambao Mungu hatasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.